Tunaomba tutembee pengine kila kata, tutoe elimu ubaya wa vurugu na umuhimu wa kujadiliana mambo. Haya mambo yangefuata majadiliano yasingetokea. Na niombe serikali, niishauri iwasikilize vijana vilio vyao, isiwapuuze yale wanayosema. Mimi niwaombe vijana wanaodai ni kweli madai yao yapo, yasikilizwe. Baada ya kusikilizwa kwa waziri, sasa yashuke chini, yasikilizwe hata upande wa kata, yaende tarafa, yaende kwa mkuu wa wilaya, yaende kwa mkuu wa mkoa. Tukifanya hiyo level ya kuisikiliza matatizo ya hao vijana, nafikiri hata rais tutakuwa tumemwokoa vizuri sana. Lakini pamoja na hayo, mimi mwenyewe hapa nilipo ni kama ni mfiwa, maana nimepata pigo la wajukuu zangu wawili. Mmoja alipigwa Ilolo, mmoja akapigwa Uyole. Aliyepigwa Ilolo nilimkuta hospitali tukazika, lakini yule aliyepigwa Uyole mpaka leo hajaonekana. Kwa hiyo ni wasii vijana kwamba wasirudie hii hali. Kama ni malalamiko yao basi yafike katika hatua zile ambazo zinatakiwa, na serikali isikilize wanaoathirika na haya maandamano. Sio Chama cha Mapinduzi, sio chama cha Chadema, wala vyama vyote, wananchi wote wanaathirika. Wengine walikuwa wanasema pengine ni Chama cha Mapinduzi. Hapana, haya mambo hayachagui chama wala nani. Hebu tutulie vijana, mimi ni wasii hasa wa usafirishaji, wa bajaji, wa bodaboda na wengine wa machinga, hebu watulie, wasirudie hili jambo.
Kwa vijana wetu kwamba wasiwe na tabia ya kuiga mambo. Yaani nilikuwa ni jambo la ajabu sana ambalo toka tumezaliwa wengine hatujawahi kulitokea machoni mwetu. Lilikuwa ni jambo hatari na watu wengi wamepotea mpaka sasa haijulikani wako wapi, na wengine ni watu tu ambao waliiga mkumbo tu kuingia katika maandamano hayo, na hatutaki hilo jambo litokee tena katika nchi yetu. Vile vile nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuunda ile kamati ya kuchunguza jambo hili ili tuweze angalau kupata ufumbuzi. Hata hili la tarehe wanaodai la tarehe 9 hili ni vema tukatoa elimu kwa vijana wetu kwamba hili jambo sio jema, halitaleta tija, watu walipata shida. Huduma zote za msingi zilikuwa hazipatikani. Kwa namna hiyo sisi kama machifu tunaomba hili jambo lisitokee tena tena tena.
Walioleta vurugu ni watoto wadogo. Walileta vurugu sio mtu mkubwa, ni vijana wetu tuliozaa sisi wenyewe. Hili jambo tunawaonya watoto kwamba kama ni mtu yuko mchochezi kutoka nje kuja kuivuruga Tanzania yetu, watoto wetu tunaomba wasijiingize katika mambo kama haya. Haya, sasa watakuwa wanafanya hivi, aliyokufa ni mtoto wetu, kama wamekufa ni wazee wetu. Kwa hiyo sasa kama nyinyi watoto wenu mnafanya vurugu alafu tunajiua sisi wenyewe, inakuwa ni aibu hata mbele ya Mungu. Tunaomba msiwe na taharuki, mambo hamjui mtu ametoka wapi, anajiingiza tu kwamba wewe hujasikia hili na hili, na wewe unaamuka tuko pamoja. Bwana, hayo mambo hebu jaribu kufikiri kwanza, huyu mtu nani ananishauri? Huyu mtu ushauri yake je, ni mzuri au ni mbaya? Tunakataa sisi machifu, tunakemea jambo hili sijirudie tena. Ni mwiko, ni mwiko. Tanzania hatujawahi kumwaga damu wala kusukumana.
Kweli jambo hili hatujawahi kulisikia na wala kuliona, la kuchoma mabarabara, la kuua watu. Yaani tunaliona kama ni la maajabu sana. Lakini tunazungumza leo kwa siku ya leo kwamba jambo hili sisi kama machifu hatulitaki litokee. Maandamano ya tarehe 9 na yenyewe huwa tunayapinga kwa sababu hatuyataki. Tunaelekea kwenye vita. Sasa vita sisi hatutaki. Nchi hii imetawaliwa bila kumwaga damu. Lakini leo hii tunashangaa watu tunamwagiwa damu ovyo ovyo, watu wanakufa ovyo ovyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunapinga, hatutaki maandamano yawepo.